Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Karibu sana. Huu ndo mtaa, hapa ndo mtaani kwetu na nyumba yetu ndo hii hapa hii.
Asante sana. Ndio umejificha huku.
Mjini hapa, yani mjini ukipenda kukaa barabarani, kila jambo la kwako.
Hizi njia nitakuzikumbuka kweli.
Utazikumbuka. Sasa tulia hapo, ngoja niweke begi ndani tuje tuongee hapa kidogo.
Sawa sawa.
Sawa.
Mke wangu,
Tena.
nakuomba mara moja. Mke wangu bwana, mimi natoka. Naenda kuforce hapo tupate hata hela ya kula hapa mchana.
Sio kuforce. Kwa kumbe 50,000 na nikatunzane shughuli.
Mke wangu, hizi shughuli zitakusaidia nini kila siku? Kila kukicha shughuli tu. Hakuna chochote unachokiwaza zaidi ya shughuli.
Wewe ndio unajua shughuli haina faida. Ila mimi naitunzana, faida naiona. Sijui umenielewa?
Basi sawa, mimi naenda. Nikipata 50,000 nitakuletea. Ila nisipoipata utanisamehe tu.
Kwa hiyo hakika 50,000 hauna, si ndio maana yake?
Hakika 50,000 ndio sina mke wangu. Mwenyewe unaona maisha yetu jinsi tunavyoishi hapa. Kula yetu shida. 50,000 naweza nikaipata kwa zaidi ya miezi mitatu miwili. Alafu unataka kwa siku moja hivi kweli mke wangu unionea hata huruma eh? Shughuli zenyewe za majirani, afadhali ingekuwa ndugu yako. Sawa, lakini majirani wana faida gani kwako?
Hizo hizo shughuli za majirani, za marafiki ndio zina faida. Na watunza nao wanakuja wanarudishia. Sijui umenielewa?
Basi sawa, mimi nikipata 50,000 nitakuletea.
Ila sipoipata nisamehe.
Unaona kwenye mbeo hakika 50,000 hauna, si ndio maana yake?
Ndiyo sina mke wangu. Wewe mwenyewe mazingira yetu unayoishi hapo unajua. Unaona kabisa hali yetu jinsi ilivyo. Kula yetu wenyewe tu changamoto. 50,000 yenyewe inaweza kaitafuta hata kwa miezi mitatu miwili sijaipata. Afu unaitaka ndani ya siku moja. Hivi kweli mke wangu unaonea hata huruma?
Kama hauna uhakika wa 50,000 wewe nenda. Ila nitajua mimi naipata pata vipi 50,000. Wewe nenda.
Sawa.
Je, na mimi mingine bwana. 50,000 tu ukiombwa mtu unajenga ungeombwa 200,000. Sasa subiria. Nikienda kudangoza oh maana sina na nini, nitakukomesha.
Yeah. Ay, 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 oh, yeah, oh, ah, yeah.
Mbona ndugu yangu? Karibu sana. Maana baada ya kelele nyingi nikaona huyu ndugu wangu anahisi kama anamdanganya. Nikaona ngoja basi nimtumie nauli aje. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani nilipopanga. Naishi kwa amani kabisa. Kwa tena jisikie huru ndugu wangu.
Asante sana ndugu yangu. Kwanza ila da mbali.
Ah, Dar ni mbali kutoka kule nyumbani Lindi mpaka Dar ni mbali tena. Pole sana kwa safari ndugu wangu.
Nashukuru maana nilikuwa nikikaa hivi nachungulia tu dirishani nachungulia tu. Hatufiki, hatufiki.
Wewe si ulikuwa na kimwemwe cha safari? Lazima uchungulie na sidhani kama ulilala wewe.
Nilale gari niache.
Umeanza, nilijua tu. Basi sawa ndugu wangu, hapa mimi ndo nyumbani. Kila kitu kinaenda sawa hapa. Tunaamini naishi hapa tena kwa amani, najiachia. Karibu sana. Na mimi kazi yangu kama unavyojua ya kuuza maji.
Shoga yangu maisha magumu. Jana nimezura mpaka nimechoka, hata kuitwa sijaitwa. Hata yule shefa bahati mbaya hajatokea.
Ndio hivyo tufanye fanye tujiongeze, maana sasa hivi hali ngumu, tujiongeze kilichobaki.
Kwa kweli, la sivyo tutarudi shamba shoga yangu kulima. Kwa aliko tukalime.
Nirudi shamba? Siwezi kurudi shamba. Narudije shamba kimfano?
Sasa kama huwezi kurudi shamba ndo tukazane.
Ndio hivyo tujiongeze masuala ya kurudi shamba, mimi siwezi kurudi shamba. Kwanza tuachane na ila hajarudi mpaka saizi.
Hata hajarudi shoga yangu, sio akapata taita gani huko alipo. Sio kashapata shefa?
Afanye arudi tuondoke kwa Dasofina.
Kuna nini?
Unaniuliza kuna nini kwani ule umjui kama shirika mwenzetu?
Sawa, hamna shida.
Kwanza tuachane naye. Mama Sele hapa anakuja kila siku. Hela yake anataka umlipe hela yake ya mchezo.
Na wewe nitakuelekeza njia zote ili kwamba tupambane wote. Hapa hakuna baba. Tunatakiwa wote tupambane hapa.
Kweli kweli.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ndio hivyo ndugu wangu.
Sasa ndugu yangu nimefika hapa naona kimya kimetawala. Shemeji vipi?
Ah. Shemeji wa nini baba? Tafuta kwanza hela. Shemeji bila hela na wewe sasa unaonekana mzigo. Tafuta hela, shemeji atakuja tu. Sawa? Sikia basi. Wewe niongeza ngurodi nikafosi dagaa tuje tupige dongo hapa.
Haina shida.
Kwa sababu hapa umekimbia nyumbani dongo, hapa ugali ukitaka ubwabwa kwa mantilie mpumbavu.
Ah, yangu unalongwa.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora.
Nimechoka makelele, sijui umenielewa. Nimechoka makelele. Mama Sele hapa katoka, yani katoka jana tu, anataka hela yake 10,000 tu na kushinda kulipa mdogo wangu. Na kushangaa umezurura umerudi sinya na anataka hela yake.
Lakini dada, si nilikwambia jana sijatoka wewe.
Nimechoka makelele.
Nitampa.
Kwanza tuachane na mdogo wangu, ndani kule hamna maji. Nikachukua mdogo wangu ndio kachote maji, mimi hapa nafumua nywele zangu. Ndio kwa mazuri nikasu.
Umeanza tu hujaniita mdogo wako, sasa hivi mdogo wako kwa sababu ndani hamna maji.
Sasa mimi na yeye mkubwa nani?
Wewe uko unafanya nini hapa tangia asubuhi? Una kazi ya kuchezea kichwa tu.
Ndio hivyo nishakwambia kachukue ndoo ende bombani.
Ah. Mimi nachoka kila siku mimi nikachote maji. Au ndio kwa sababu mimi mtoto. Kila siku mimi hea hea na mandoo ndo kuchota maji. Wewe unafanya nini?
We chizi nini? Jana umepika wewe au?
Usiniambie kupika wewe. Yaani wewe kupika tu kupika sawa dogo au? Kupika sikukaa tu kuliko kuchota maji jamani.
Ah, nenda mdogo wangu kachukue ndoo ende bombani, acha makelele basi.
Ah, mimi nachoka bana dada. Mimi nimechoka sasa hivi, yaani ndio leo ndo mara ya mwisho kuchota maji.
Kole unataka nini?
Tutachoka kukuita dada wewe kwa sababu dada ndo sisi, yani kazi zote mimi ni undani nifanya mimi kweli.
Bana nenda. Kazi zote jana umepika wewe au?
Ah, sio naambia niende.
Yeah. Ay, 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 oh, yeah, oh, ah, Yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa ni
Na rafiki yangu mwenzio napitia wakati mgumu sana moyoni mwangu.
Wakati mgumu gani tena shoga yangu? Au kuna mtu kazingua tukamwanzishie?
Hamna mtu yote alionizingua.
Sasa
ila tatizo moyo wangu na
moyo una nini tena huo moyo?
Kuna mtu nimempenda sana ila yeye haoneshi kujali kabisa kwangu.
Makubwa. Wewe huyo tena umependa. Ama kweli ndege mjanja unasaka tundu bovu. Ehe, nani wewe mwenye bahati ya kupendwa? Maana utakuwa na bahati sana.
Wakati ukifika utamjua huyo mtu.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah, oh, ah, yeah.
Ah, afadhali nilivyokuona ndugu yangu.
Wewe tena kila siku uishi na hoja vipi? Kuna shida gani?
Kweli ndugu yangu, ila mimi sasa hivi nataka ushauri kutoka kwako kaka.
Ushauri gani tena? Kuna tatizo au?
Hapana, hakuna tatizo. Tatizo ni mke wangu.
Mke wako?
Yaani mke wangu amekuwa ni mtu mashuhuri, yani kukikucha yeye shughuli. Yaani asubuhi akilala akiamka yeye shughuli, hakuna chochote anachokiwaza zaidi ya shughuli kaka.
Hizo ni changamoto ndugu yangu. Nakushauri kitu kimoja. Simama kwenye wanaume wako. Wewe ni mwanaume na yule awe chini yako. Upambane kama mwanaume. Ubaki kwenye msimamo wa kiume. Ufanye maamuzi ili waweze kukusikiliza utachokiongea wewe. Yule ni mwanamke tu ambaye anahitaji kuongozwa. Wewe ndio mpanga sheria wa pale nyumbani, wewe ndio kila kitu.
Ah, kumbe wakati bado. Haya, nasubiri nijue shemeji yangu.
Na ukifika wakati nitahitaji msaada mkubwa sana kwako.
Mimi tena nipo muda wote kwa ajili yako.
Haya bwana, unanifurahi kwa sababu leo kwangu.
Unataka nilie tena? Jambo la furaha nataka nilie. Wewe naye.
Haya, leo kwangu, kesho kwako atakukuta.
Jamani, tena nimekosea nini kitu kikubwa mimi rafiki yangu? Basi nisamehe kama nimekosea.
Haya bwana, nimekuzoea.
Usimpe ruksa akakutawala akakupanda kichwani ukazidi kudidimia chini ndugu yangu. Wewe ndio mwenye sauti kwenye ule mji wako. Sawa? Yule ni mke wako ambaye anatakiwa akusikilize wewe unachokipanga katika ile nyumba.
Ni kweli kaka.
Sijui umenielewa?
Kabisa nimekuelewa. Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa na nakuahidi nitakufanyia kazi ushauri wako.
Mimi nashukuru kwa kunielewa. Na nakusisitiza tena usipuuzie. Ukija kupuuzia haya mambo yatakuwa hayaishi na wewe utazidi kufanyaje? Kudidimia chini. Kwa sababu atakuwa anakutawala tu.
Ni kweli kaka, yani yule mtu yani kama mtu wa ngoma kishensika zaliwa ngomani yule.
Au babake alikuwa mpiga ngoma yule?
Inawezekana.
Basi sawa ndugu yangu, usidharau. Fanyia kazi. Yule ni mke wako tu, anabaki kuwa mke. Sawa?
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Sawa.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi huko?
Mimi nilikuwa naelekea hapo kwa huyu babu huyu muuza kahawa huyu hapa chini chini chini.
Ah, yule mzee.
Yule bwana nilikuwa na shida naye, kwa hiyo naenda kuonana naye pia.
Basi sawa, mimi naelekea zangu hivi mara moja.
Basi sawa, baadaye.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana.
Asa hizi asubuhi ndo narudi nyumbani. Ah, sisi tunaanza tu kwa Sofina sasa maana yeye hatumuelewi.
Babu, niache kichwa changu kwenda kukila huko kitu gani? Haya, huko kwa Sofina tutaenda. Nienda kupokea zangu 20,000 yangu iko hapa.
Msikize ndugu yako.
Na wewe umezidi ndugu yangu. Hujui muda au? Maana unajisaulisha. Au koloko ndio umelipwa milioni mwenzetu.
Na ujue vizuri.
Kwanza zamu yako kununua mchele, ulielewe hilo leo.
Nyie tena mshaanza maneno mengi. Haya, tuondokeni.
Maana unatuchosha. Sofina hatumuelewi na hatukuelewi.
Jamani.
Tukipanga kitu liende vile vile tulivyopanga.
Jamani, sikilizeni.
Linaenda kushoto kushoto kulia kushoto kulia vipi? Hatukuelewi wewe na Sofina. Kwa hiyo tuondokeni, kama tunaenda kwa Sofina tuondokeni.
Nisikilizeni, muda mali jamani. Tunazidi kuchelewa hapa.
Haya basi tuondokeni, maana unaongea mnabwaga maneno mengi.
Tuondokeni. Wewe ndio kukuambia kwa sababu tulipanga unarudi saa ngapi nyumbani?
Haya tuondokeni.
Sasa hivi asubuhi ndio unajirudisha nyumbani kweli?
Basi nilishasahau kabisa kwamba kuna kwenda huko kwa Sofina. Tuondokeni.
Ndio hivyo, sasa unang'ang'ana tuondokeni tu. Umeoga kwanza maana tukapata ajali huko mbele.
Babu we koma. Afu najitambua vizuri. Kwa hiyo sitaki maneno mengi, si unanielewa vizuri?
Jamani keleleni, muda mali. Tunaenda na muda.
Haya tuondoke.
Haya tuondokeni.
Mwambie mnyamazishe mdogo wako.
Huyo atanyamaza.
Yeah. Ay, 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 ooh, yeah, oh, ah, yeah, yeah, ay, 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 ooh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange iyo.